Tuangazie taarifa nyingine ambapo mgonjwa wa umri wa miaka 23 ana furaha tele baada ya madaktari katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Meru kufaulu katika upasuaji wa kwanza wa uti wa mgongo katika hospitali hiyo. Na madaktari hao wametoa wito kwa Wakenya kujitokeza kufanyiwa uchunguzi wa uti wa mgongo na upasuaji panapohitajika. Huduma hiyo mpya itafaa wakaazi wa eneo zima la kaskazini mwa mkoa wa Mashariki, mkoa wa Kati na kaskazini mwa Kenya. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Mgonjwa huyo alihusika kwenye ajali ya barabarani wiki chache zilizopita na kupata majeraha makali kwenye mgongo. Wazazi wake walihangaika kutafuta matibabu kutoka hospitali moja hadi nyingine bila mafanikio.
The county has done wonders to bring in such a specialist in the hospital. And today was the due day for the operation. It went on well. It didn't even take time. And the response is very, very good, and I'm happy about it.
Kulingana na daktari wa upasuaji Muthoka, taratibu zilizodumu kwa saa nyingi zilifanywa na kundi la matabibu 7. Hii ilijumuisha uimarishaji wa uti wa mgongo kwa kutumia vifaa maalum.
Like today, we were able to do two cases. One of them, a young man, 23 years old, who was involved in a road traffic accident and had a neck fracture, which we were actually able to perform an operation on and fix using screws and plates, which went well. And we also had another surgery for an older gentleman who was having a paralysis. And now we're hoping after the operation he'll be able to walk again.
Mkurugenzi mkuu mtendaji wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Meru, Daktari Gacheri, anasema hii ndiyo ndoto kubwa zaidi ya hospitali hiyo, kwani wamekuwa wakiwapa rufaa wagonjwa wanaohitaji upasuaji huo hadi jijini Nairobi.
This is within our mandate to drive this hospital from a level 5 to a level 6 hospital. And going forward, we'll see more special procedures and other special things happening in this hospital as we drive it to a level 6 hospital.
Kwa mujibu wa madaktari hawa, magonjwa ya uti wa mgongo na majeraha yameongezeka sana katika eneo hilo kutokana na mtindo wa maisha, ongezeko la idadi ya ajali pamoja na umri. Walitoa wito kwa wakaazi kujitokeza kufanyiwa uchunguzi na upasuaji ikihitajika.
Easy boda boda you see in Meru County, whenever it rains sometimes, or even just accidentally, they fall down and they get head injury, and sometimes they get even neck injury, and other parts of the spine can become injured. So that's one big problem that we find in Meru County that has causes spinal disease.
Aidha, mgonjwa mwingine aliyekuwa na tatizo la uti wa mgongo pia alifanyiwa upasuaji huo. Matabibu hao walitoa wito kwa wakaazi kujiandikisha kwa bima ya afya ya taifa NHIF ili kunufaika zaidi, kwani inagharamia upasuaji huo. Margaret Kimathi, NTV.